Huenda alidhani umefanya kwa makusudi na vitu vingine. Hii ndio nafasi yako.
Siwezi kuongea chochote kuhusu mama, bado nitaendelea kumheshimu. Sina chochote cha kuongea zaidi, namwombea Mungu ampe baraka na mafanikio.
Lakini uliwahi kumfanya nini hicho ambacho anasema uliwahi kumkosea?
Nafikiri kama nyinyi waandishi wa habari, kama kuna kitu chochote niliwahi kuongea, uwaga kuna kuwaga kuna vitu vyovyote vinakuwa vipo kama ushahidi. Nafikiri kama mngetaka niendelee kuliongea hilo, ningeletewa kwanza nilichoongea kuhusu mama.
Kuna kipindi ulisema una madeni mengi, vipi?
Wanasema
Ushayalipa hayo madeni?
Siwezi kuongelea hicho kitu kwa sababu ni maisha yangu.
Social network imechukua asilimia ngapi kwenye maisha yako? Kwa sababu wanasema kutokana na ile Shilole kutokana ulivyoita waandishi wa habari pale nyumbani kwako kwa ajili ya kuclear mambo yako, Shilole alikuwa against na wewe. Unalizungumziaje hili?
Siwezi kuzungumzia chochote kuhusu Shilole.
Ila Shilole una undugu, una ujirani naye wa karibu. Kwa sababu mpaka amefika sehemu ya kuzungumzia, maana yake anakujua kwa namna moja au nyingine.
Bado namuheshimu, bado namuona kama dada yangu, kwa hiyo siwezi kuongea chochote.
Cha kumwambia Shilole labda kutokana na maisha yako.
Nampenda, sina kingine.
Labda kwenye kusaidia watoto huko vijijini, una timu yako unayofanya nayo kazi au una jina fulani unaloitumia?
Kawa sijakuelewa.
Yaani umesema kwamba kuna swala la kusaidia watoto wale wasiojiweza pale vijijini, labda una timu yako, yani timu inayosaidia kupata habari kwamba kuna watoto huku.
Kwa kweli, yani kuhusu swala hilo, unajua mimi jinsi mwanangu alivyokuwa anaishi na wenzie hospitali, na nilikuwa mwenyewe hizo changamoto niliziona toka tukiwa hospitali Muhimbili pale, si tulikuwa private na huku wengine walikuwa kawaida. Kwa hiyo nilikuwa napata muda wa kutembelea hata watoto wengine. Nilikuwa nimeona hizo changamoto. Kwa hiyo kwenda vijijini huwa nataka kabla mimi kwanza sijafika namtumia mtu aende aniangalizie kweli, na sitaki hapo labda nafika labda Dodoma iwe mjini. Nataka niende labda sehemu yenye masaa mawili matatu nikaangalie huko ndani watu wanapitia kitu gani. Kwa hiyo kwa kusema kwamba na kitu chochote, yani mimi mwanangu ndo naona ni njia pekee ambayo namuenzi na nasikia faraja sana.
Muna, kuanzia siku ile umefanya ile press conference, ulipata labda nafasi baada ya pale ya kuzungumza either na Peter au na Casto, mkazungumza yale mambo mkayamaliza yote ambayo yalikuwa yana utata utata?
Siwezi kuongelea hicho kitu chochote kwa sababu hayo ni maisha yangu mengine.
Kila kitu kinachotokea ni mpango wa Mungu. Naamini kwamba Mungu kumchukua mtoto ilikuwa ni makusudi yake na ilikuwa ni mapendekezo yake. Vipi, kuna utaratibu wote labda wa kuanza kutegemea ili kwa sababu ya kuanzisha uhusiano wapya, kwa sababu kuna mtafaruku kidogo, watu hawajui kwamba huyu dating kuna muda unaweza ukaweka wazi Tanzania wakajua kile kinachoendelea.
Katoto kengine kanakuja lini?
Kwa sasa sina mahusiano, kwa sasa nahitaji kumjua Mungu tu, sihitaji mwanaume, sihitaji kitu chochote. Kwa hiyo kwa kusema kwamba kuna matarajio yote, sitarajii kuzaa sasa hivi, sitarajii kitu chochote. Kwanza nahitaji kwanza nimjue Mungu, nimsikie Mungu, ndio mambo mengine yatafuata.
Huoni kama mtoto ni zawadi kutoka kwa Mungu na kusema kwamba utachukua muda mrefu kidogo mpaka uje kupata mtoto, huoni kama utachukua ni muda mrefu itakuumiza sana mpaka uje, kwa sababu mtoto anaweza akareplace matatizo ya Patrick.
Hamna, kwa sababu Patrick mimi ni shujaa wangu, alafu isitoshe hao watoto wenyewe nawapata huko ni watoto wangu. Tayari mimi naona wale ni watoto wangu nje hata ya kuzaa. Kwa hiyo sioni kama kuna uchungu unaonifanya mimi mpaka eti nikatafute mtoto nizae, si nifanye nini, hapana. Kwa sababu bado Patrick anaendelea kuishi kwenye maisha yangu kutokana na yeye ndo kafanya leo mimi nimekuwa hivi, nimejua watoto. Kwa hiyo wale alioniachia mimi nahisi ni sahihi kwangu sana.
Unamwona Patrick kwa njia ya kimungu labda.
Simuoni.
Nashukuru sana kwa interview.
Una mawasiliano na Wema Sepetu?
Ndio.
Mara mwisho kuwasiliana naye lini?
Kama siku 4 zimepita.
Sogea basi huko kidogo mama.